Madhabahu inavyovuruga baraka au umiliki katika familia. Leo nataka tuingie kwenye hili jambo hapa, madhabahu inavyovuruga baraka au umiliki katika nini? Katika familia. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 10 mstari ule sura ile ya 11 mstari ule wa 10 mpaka wa 26. Biblia inasema hivi: hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Sikiliza vizuri, kuna ujumbe uko hapa, kuna ujumbe uko hapa. Hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Shemu alikuwa mtu wa miaka 100 akamzaa Arfaksadi miaka 2 baada ya gharika. Shemu akaishi baada ya kumzaa Arfaksadi miaka 500 akazaa wana waume na wake. Sasa nachotaka angalia, kuna maeneo nimepiga alama nyeusi, nimekoleza alama nyeusi pale, ndio pointi zangu zilipo. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kuna kitu Mungu anakiachilia kwako kipya jioni ya leo. Amen. Kwenye haya maeneo nilikokoleza na nilikokoleza rangi nyeusi, angalia vizuri. Angalia, maandiko yanasema Arfaksadi akaishi miaka 35 akamzaa Sela. Arfaksadi akaishi baada ya kumzaa Sela miaka 403 akazaa wana waume na wake. Akazaa wana waume na wake. Ehe. Pelegi akaishi miaka 30 akamzaa Reu. Pelegi akaishi baada ya kumzaa Reu miaka 209 akazaa wana waume na wake. Ehe. Reu akaishi miaka 32 akamzaa Serugi. Reu akaishi baada ya kumzaa Serugi miaka 207 akazaa wana waume na wake. Serugi akaishi miaka 30 akamzaa Nahori. Serugi akaishi baada ya kumzaa Nahori miaka 200 akazaa wana waume na wake. Akaishi miaka 29 akamzaa Tera. Nahori akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 119 akazaa wana waume na wake. Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani. 30 ni namba ya nini? Ni namba ya kikuhani. Akazaa na miaka 34, akazaa na miaka 30, akazaa na miaka 30 na kadhaa, akazaa na miaka 30, alafu akaja huyu mmoja akazaa na miaka 29. Jamani, tunaelewana vizuri? Alipozaliwa, angalia, Serugi akaishi miaka 30 akamzaa nani? Nahori. Kwa hiyo namba ya ukuhani inaisha kwa mtu anaitwa nani? Inaisha kwa mtu anaitwa Serugi. Nahori anawatoa sasa watu kwenye nafasi inayoitwa nafasi ya ukuhani. Haujanielewa jamaa? Ananishangaa balale tano. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nahori anawatoa watu kwenye ile namba 30, namba ya kikuhani. Angalia maandiko yanasema Nahori akaishi miaka 29 akamzaa Tera. Angalia sasa, baada ya Nahori, tuendelee miaka baada ya hapo wazaliwa wote wa kwanza wanazaliwa kwenye namba hii 30, isipokuwa tu Tera na Abrahamu ndio wanatoka kwenye hii namba 30, wanatoka kwenye ukuhani. Sasa anapozaliwa Nahori anavuruga ile namba ya kikuhani, inapotea, na kinachosababisha hii namba kupotea ni madhabahu za miungu ambazo zilianza kutumiwa na mtu anaitwa Nahori. Kwa hiyo Nahori anaondoa uzao wa kikuhani kwa sababu ya miungu mingine anayoitumikia. Hamjanielewa. Kuna watu wamezaliwa kwenye ukoo wenye baraka, Kuna watu wamezaliwa kwenye familia yenye neema. Kuna watu wamezaliwa kwenye familia ya kikuhani, lakini kuna mtu mmoja akaenda kwenye madhabahu ya miungu akawatoa wengine wote wanaofuata kwenye uzao wa kikuhani, kwenye uzao wa kitajiri, kwenye uzao. Hamjasikia kuna ukoo fulani ni ukoo wa kitajiri, kuna ukoo fulani bana, ukioa ule ukoo ni watu wenye akili zao, ukioa. Lakini leo si ukoo wa kitajiri, leo si ukoo ya wasomi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja, sema mtu mmoja alienda akaitumikia miungu mingine. Alipoenda kuitumikia miungu mingine akapoteza ile namba 30. Jamani, kuna mtu ananielewa? Jamani, tunaenda sawa sawa. Sasa tatizo lenu mnanyamazaga kimya, mueleweke. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ujumbe, nilikuwa nikufundisha kitu kingine, nakupa kitu mashuhuri hapa. Jamani, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni kitu kinachowaondoa watu kwenye utajiri. Madhabahu ni kitu kinachowaondoa watu kwenye ukuhani. Madhabahu ni kitu kinachowaondoa watu kwenye namba ya mafanikio, na unaingizwa kwenye namba ya kucheleweshwa, namba ya umaskini, namba ya kukatishwa kwenye mafanikio, na wengine wanaingizwa kwenye vifo vya ghafla. Nenda kamuulize Harani. Maandiko yanasema ukiangalia hivyo vifo, yani hawa waliokuwa wanazaa miaka 30 watoto wao ndio walikuwa wanawazika, lakini angalia hapa mzee Tera anazika mtoto. Vifo vya ghafla. Angalia nyie leo kwenye familia yenu, badala ya watoto kuzika wazazi, wazazi wanazika nani? Wanazika watoto. Maanake kuna mtu ameshakwenda kuvuruga ile namba ya kikuhani ambayo Mungu alikuwa ameiachilia kwenye hiyo familia. Jamani, tunaelewana vizuri? Kila kitu ni nini? Ni asili. Angalia wafanyabiashara, angalia wafanyabiashara. Hivi tunaenda sawa sawa? Wakina nani kwenye nchi ni wafanyabiashara? Eh? Wamenyamaza, hawataki kusema. Ni nani wafanyabiashara? Katoto kanazaliwa, soma. Kanaenda dakika ya mwisho kanaingia wapi? Kwenye biashara. Hivi tunaenda sawa sawa? Mimi na mtoto wa mjomba wangu amesoma kabisa, ana degree zake, alafu akaja akaingia kwenye biashara ya matunda. Amekaa hapo kwenye biashara. Anakaa ofisini, akikaa hapo ofisini anaangalia pesa ninayolipwa hapa si 800,000, si milioni, hainitoshi. Unashangaa ameingia kwenye nini? Kwenye biashara. Nini? Mwambie mwenzao asili. Mwambie mwenzako asili. Jamani, tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Angalia, kuna watu walikuwa na kitu kinachoitwa namba ya mafanikio na unaingizwa kwenye namba ya kucheleweshwa. Ibrahim alikuwa ni sehemu ya huo uzao wa kikuhani, alafu alitakiwa miaka 30 Ibrahim awe tayari ameshapata uzao, lakini Ibrahimu anapata mtoto na miaka 100. Ulitakiwa na miaka 22 huo umeshaolewa, ndio asili ya kwenu. Ulitakiwa miaka 22 huo umeshaoa, ndio asili ya kwenu. Lakini angalia leo mpaka saa hii una miaka 35 haujaoa. Jamani, tunaenda sawa sawa. Kuna mmoja aliingia kati akaenda kuvuruga nini? Akavuruga hiyo system, akavuruga kabisa ile namba ya mafanikio. Sasa Nahori anavuruga ile namba ya kikuhani, anavuruga namba ya mafanikio. Alafu kinachoanza kutokea leo, hata unapoona vifo vya ghafla, maana yake namba 30, namba 30 imevurugwa. Ndio maana unashangaa. Na sasa hivi hata akifa mtoto hatushangai, lakini zamani ilikuwa lazima uulize kwa nini mtoto amekufa. Wanaenda mpaka na wengine kwenye madhabahu zao, kwa nini huyu mtoto amefanya nini? Kwa nini huyu mtoto amekufa? Kwa nini huyu mtoto mdogo namna hii ameenda? Lakini leo kawaida kabisa. Jamani, tunaenda sawa sawa. Jamani, tunaenda sawa sawa. Jamani, tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ile namba ya kikuhani kupotea, Nahori akiwa na miaka 29 anazaa. Akiwa na miaka 29 anazaa. Hivyo hata baraka zetu zinaweza kupotezwa na mtu mmoja anapoingiza madhabahu za miungu kwenye familia kabisa. Ukashangaa watu wanapotea kabisa. Wengine yani kuna namba inaweza ikaingizwa Yaani ukashangaa, ukiangalia asili ya kwenu, ukiangalia asili ya kwenu ni watu waliokuwa wanafanikiwa, ni watu waliokuwa vichwa darasani, ni watu waliokuwa na neema ya Mungu, ni watu waliokuwa na hofu ya Mungu. Lakini ukiangalia leo, hofu ya Mungu haipo, uoga wa kimungu haupo kwenye hiyo familia ya kwenu. Ile hofu mpaka na wengine saa hii wamekamata mapanga, wanataka kuuana. Kwa nini? Kwa sababu baba haipo, kuna mali ipo hapa, tunataka hii ni ya kwangu, hiki ni cha kwangu. Maanake kuna mtu mmoja ameingiza namba ambayo haikuwapo. Angalia baba yake alikuwa ni baba wa amani, angalia mama yake alikuwa ni mtu wa amani, lakini watoto leo amani haipo. Mwambie mwenzako kuna namba imeingizwa hapa. Jamani, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zetu zinaweza kupotezwa na mtu mmoja anapoingia kwenye hizi madhabahu za miungu kwenye familia zetu. Angalia kitabu kile cha Mwanzo sura ile 21 mstari wa 5. Maandiko yanasema, naye Ibrahim alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sasa si desturi yao, si asili yao kuzaliwa mtoto miaka 100. Asili yao ilikuwa ni miaka 30 kwenye hizo namba za kikuhani. Lakini leo anapata mtoto akiwa na miaka mingapi? Miaka 100. Jamani, tunaenda sawa sawa? Jamani, tunaenda sawa sawa? Wenzake wanazaa wakiwa na miaka 30, lakini Ibrahim anacheleweshwa na madhabahu za miungu, anapata mtoto au baraka akiwa na miaka 100, na ni kwa tabu sana. Angalia mafanikio ulionayo leo, umeyapata kwa tabu sana. Angalia hata kazi uliyoipata, umeipata kwa tabu sana. Angalia hata uzao ulio nao, wakati mwingine hata huyo mtoto majira yakifika ya wewe kujifungua, wakati mwingine kama sio operation, mauti inaweza ikakuchomoa kwa tabu sana. Lakini sio asili. Kuna mtu ameijenga madhabahu ambayo Mungu hakuitaka hiyo madhabahu kwenye hiyo familia. Mungu hakutaka, Mungu aliye hai hakutaka hiyo madhabahu, bali aliachilia heshima kwa watu, aliachilia utajiri kwa watu, aliachilia kibali kwa watu. Hata usiposema amina unanishangaa. Baada ya mwanadamu kukaa kwenye dhambi, kwenye mateso hapo na nini, Yesu anakuja duniani kufanya nini? Yesu anakuja duniani kufanya nini? Angalia kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya kwanza, sura ile ya kwanza mstari ule wa 5c, mstari ule wa 5 na wa 6, anasema hivi. Nianze ule mstari wa 5b, anasema yeye atupendaye. Nani huyo? Kristo. Nisikilize vizuri, nani huyo? Kristo. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Manake Kristo alichokifanya kwenye maisha yetu, jambo la kwanza ni kutupenda kwanza, na alipotupenda akatuosha dhambi zetu katika damu yake. Angalia mstari wa 6, angalia mstari wa 6. Biblia inasema na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amen. Na hiyo hivyo, amen. Akakazia pale chini, amina. Jamani, tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo Kristo anachokuja kuturejeshea ni ufalme. Falme maana yake mtawala, anaturudishia ukuhani. Ukuhani maana yake umiliki. Kwa hiyo wewe leo si mtu wa kuonewa, wewe leo si mtumwa, wewe ni mtawala kwa Jehova, wewe ni mtawala duniani. Kristo ameshaturejeshea utawala ambao tuliupoteza, ambao tulishaupoteza kupitia baba yetu Adam, pale anaposema nendeni mkatawale, nendeni mkatawale, nendeni mkatawale, alafu mkamiliki. Ukuhani tafsiri yake kumiliki. Kwa hiyo Kristo alichoturejeshea, ameturejeshea utawala, akaturejeshea na umiliki. Ibrahim, toka. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo, chomoka. Nataka nikwambie jioni ya leo, toka. Nataka nikwambie jioni ya leo, toka kwenye hizo madhabahu. Hamjanielewa? Nasema hivi jioni ya leo, toka kwenye hizo madhabahu. Hiyo ameni si ya watu wanaotoka eti. Nasema hivi, Mungu akamwambia Ibrahimu, toka kwenye hiyo madhabahu. Na wewe nakwambia jioni ya leo, toka kwenye hiyo madhabahu.
Ili upate baraka zako lazima utoke kwenye hiyo madhabahu. Usipokubali kutoka katika nyumba ya baba yako, yaani madhabahu za kwenu, unaweza ukacheleweshwa kimaisha, unaweza ukacheleweshwa kibiashara, unaweza ukacheleweshwa kindoa, unaweza ukacheleweshwa kielimu, unaweza ukacheleweshwa kiafya, unaweza ukacheleweshwa kiuzao. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu kazi yao ni kung'ang'ania. Kuna watu kazi yao ni kung'ang'ania. Nataka nikwambie jioni ya leo, hatutazing'ang'ania hizo madhabahu, hatutazing'ang'ania hizo madhabahu. Tutachomoka na tutatoka kwa jina la Bwana wa majeshi. Hawajanielewa, nataka washindi walionielewa. Tutatoka kwenye hizo madhabahu, tutachomoka kwenye hizo madhabahu, hatutabaki kwenye hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Haleluya, haleluya. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kuna watu wamekamatwa kiafya, kuna watu wamekamatwa kibiashara, kuna watu wamekamatwa kielimu, kuna watu wamekamatwa kimaisha. Kwa nini? Madhabahu. Leo Bwana anasema toka. Leo Bwana anasema toka. Leo Bwana anasema toka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufanikiwa katika ulimwengu huu lazima ukusudie kutoka. Aya. Ukitaka kufanikiwa kwenye huu ulimwengu lazima ukusudie. Ndiyo maana Mungu alitupa kitabu cha Kutoka. Tokeni hapo utumwani Misri, toka. Na mimi nakwambia jioni ya leo, toka. Tufunge semina bwana. Jamani, tunaenda sawa sawa? Jamani, tunaenda sawa sawa? Ndiyo maana kwenye Biblia pana kitabu kinachoitwa Kutoka. Walipokuwa utumwani Misri, walipokuwa utumwani Misri wakatoka. Mwambie mwenzako wakatoka. Na sisi jioni ya leo ni majira ya kutoka, ni majira ya kutoka. Ayayayayayayaya. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima ukubali kutoka Misri, lazima ukubali kutoka kwenye hizi madhabahu za asili. Mahali walipotufungia lazima tukubali kutoka. Mahali walipotushikilia lazima tukubali kutoka. Mahali walipotaka tusinyanyuke, lazima tukubali kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Bwana akamwambia Ibrahimu, toka. Ibrahimu akatoka. Ibrahimu akatoka. Na sisi jioni ya leo tutatoka. Tutatoka jioni ya leo. Tunatoka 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 jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. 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 Hebu ngoja tuone kibiblia kwamba wapi palikuwa na shida na ni kwa nini wanabadilishiwa namba. Kwa nini hao jamaa wanabadilishwa namba? Ngoja tuangalie kibiblia. Yesu hoye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu kile cha Yoshua. Angalia kitabu kile cha Yoshua sura ile 24 mstari ule wa kwanza na wa tatu. Maandiko yanasema Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Kwa hiyo kumbe shida iliyopoteza Iliyopoteza namba 30, iliyopoteza mafanikio, iliyopoteza baraka, iliyopoteza ile neema ya Kristo ni madhabahu iliyokuwa imejengwa na huyo mtu. Kwenye kitabu cha Yoshua tunathibitishiwa kwamba kumbe kuna madhabahu aliijenga ile madhabahu ndio ikapoteza ile namba. Wakati mwingine sio sisi tumekuwa connected, wakati mwingine ni sisi wenyewe tumeenda kwenye madhabahu za waganga tukakaa kule, tukapoteza utajiri, tukapoteza heshima, tukapoteza kibali tulichokuwa nacho. Ndio maana leo huna kibali, ndio maana leo huna heshima, ndio maana leo. Kwa nini? Kwa sababu ya ile siku uliyoamua ukasema leo ninaenda kule kwa waganga wa kienyeji, nataka nikautafute utajiri, ukasahau utajiri upo kwa Yesu, ukasahau heshima ipo kwa Yesu, ukasahau neema ipo kwa Yesu, ukasahau. Mwambie mwenzako ukasahau. Baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine, nami nikamtwaa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto. Manake lazima alikuwa atoke kule ambako kuna madhabahu ya miungu ilikuwa imejengwa. Na ndio maana nikasema jioni ya leo ni lazima tukubali kutoka, ni lazima tukubali kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim anashuhudia, nikatoka kwa baba yangu, manake nikatoka kwenye zile madhabahu zilizokuwa zimejengwa na baba yangu, ili hizi roho zikuachilie. Ndiyo maana Mungu ametupa kitabu cha Kutoka, maana yake lazima tukubali kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakatoka nchi ya Misri, maana yake wakakubali kutoka kwenye mateso. Na sisi jioni ya leo lazima tukubali kutoka kwenye mateso, lazima tukubali kutoka kwenye magonjwa, lazima tukubali kutoka kwenye madeni, lazima tukubali kutoka kwenye chuki, lazima tukubali kutoka kwenye umasikini. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ona, madhabahu zina tabia ya kubadilisha mwelekeo. Mwelekeo wao ulikuwa ni mwelekeo wa kitajiri. Mwelekeo wao ulikuwa ni mwelekeo wa heshima. Mwelekeo wao ulikuwa ni mwelekeo wa watu fulani makini ambao Mungu ameweka duniani. Lakini madhabahu, sema madhabahu, zinawageuzia mwelekeo, kama vile ambavyo wewe, kuna mtu alikuwa mfanyabiashara hapa, lakini madhabahu zikamgeuzia mwelekeo. Kuna mwingine hapa alikuwa ni mwalimu, madhabahu ikakugeuzia mwelekeo. Kuna mwingine hapa alikuwa mkulima, madhabahu ikakugeuzia mwelekeo. Ibrahim, Tera, Nahori wanageuziwa ni mwelekeo, lakini kwa sababu ya mtu mmoja aliyesimamisha madhabahu. Jamani, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutoke kwenye maisha mabaya walioishi mababa zetu. Wao waliishi kwenye magonjwa, sisi lazima tutoke. Wao waliishi kwenye madeni, sisi lazima tutoke. Wao waliishi kwenye taabu, sisi lazima tutoke. Kwa nini? Kwa sababu ipo neema ya Jehova, ipo neema ya Jehova, ipo neema ya Jehova, ipo neema ya Jehova, ipo neema ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. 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 Baba yako alitembelea baiskeli, usikubali leo kutembelea baiskeli. Baba yako akupanda gari kuelekea wapi, usikubali. Sema sikubali. Siku moja nilikuwa niko kwenye maombi, alafu nikapata ufunuo. Biblia ikaanza kuniambia tabiri juu ya huduma yako. Tabiri. Niliposoma kitabu kile cha Ezekiel, maandiko yanasema Mungu akamwambia Ezekiel, tabiri juu ya hii mifupa mikavu. Jamani, tunaenda sawa sawa. Nikaanza kutabiri kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatabiri juu ya hii huduma, ninatabiri nitaenda nchi mbalimbali, nitaenda kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Nikaanza kutoa unabii. Wewe mwambie mwenzako, wewe, wewe, mwambie mwenzako wewe, kupitia huduma hii nimekanyaga maeneo mbalimbali. Nimeshaingia Uganda. Je, nimeingia Uganda?
Nimeshaingia Kenya, nyie mmeingia Kenya. Acha mambo yako, chezea Injili. Mimi si kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nimezaliwa kwenye nchi ya Tanzania, sijawahi kwenda Mwanza, nimefika Mwanza. Sijawahi fika Shinyanga. Kwenye huduma hii nimefika Shinyanga. Kwenye huduma hii imenipeleka Tabora, nimeingia Singida, Manyara yote, nimeingia mikoa ya Tanga. Haleluya, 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 haleluya. Lazima ifike mahali tuanze kutangaza, lazima ifike mahali tuanze kusema tunatoka kwa jina la Bwana, na ni lazima utatoka. Nataka nikwambie jioni ya leo, wewe sio mfanyabiashara mdogo mdogo, wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Nataka nikwambie jioni ya leo, nataka nikwambie jioni ya leo, hautafanya kazi Tanzania peke yake, utafanya kazi pamoja na nchi nyingine nje ya Tanzania. Utafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaishia Dar es Salaam kuchukua mizigo, tutaenda mpaka China, tutaenda mpaka Dubai, tutaenda kila mahali kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema amina, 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 amina. Maandiko yanasema akaambiwa toa unabii, na mimi natoa unabii jioni ya leo. Hautakaa hapo ulipo, hautalala hapo ulipo, hautashikiliwa hapo ulipo, hautashikiliwa hapo ulipo. Haijalishi walitoa sadaka, haijalishi walikukamata na sadaka zao. Nataka nikwambie jioni ya leo, sitabaki hapa nilipo, sitakuwa mhubiri mdogo mdogo, sitakuwa mhubiri mdogo mdogo. Utabaki kama ulivyo, hautakaa kama ulivyo, hautakaa kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo, hautakaa kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo. Haleluya, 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 haleluya. Inazungumza na washindi wanaoiona kesho, inazungumza na washindi wanaoiona kesho, inazungumza na washindi wanaoiona kesho yao. Usione leo yako, ione kesho yako. Ona Bwana akikuinua kesho yako, ona Bwana akikuimarisha kesho, ona Bwana akikupa heshima kesho. Usione leo, ione kesho, ione kesho. Kesho yako ni ya baraka sana, kesho yako ni ya neema sana, kesho yako ni ya upako sana. Bwana Yesu asifiwe. Hizi madhabahu zina walinzi, na kama zina walinzi, uwe na uhakika usipokaa salama unaweza ukashangaa hapa madhabahu zimekuachia. Unapofika mlangoni unashangaa madhabahu imekukamata tena. Kwa hiyo tunatamani madhabahu ya Mungu aliye hai ikafanyike ulinzi, ikawaachilie walinzi kwenye maisha yetu. Sema Bwana Yesu, niko mbele ya madhabahu yako. Asante kwa neema yako uliyoiachilia kwangu jioni hii ya leo. Ni jioni ya baraka sana, ni jioni ambayo umenipa kibali cha maombi. Nimeomba na nimetoka kwenye zile madhabahu zilizokuwa zimenishika kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, jioni hii ya leo naomba ulinzi kutoka kwako, ninaomba ulinzi kutoka kwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, maana ninajua shetani ni kama simba angurumaye akitafuta namna ya kunimeza, akitafuta namna ya kuniharibu, akitafuta namna ya kuniangamiza. Jioni ya leo, jioni ya leo niko mbele ya madhabahu yako. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ulinzi wako, ulinzi wako ukatembee pamoja na mimi jioni ya leo, ukatembee na watoto wangu jioni ya leo, ukatembee Na familia yangu na ukoo wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, shika ngao, shika ngao, shika ngao na kigao, ukanisaidie, maana bila sababu, bila sababu wameniinukia, bila sababu wameniinukia. Jioni ya leo, saa hii ninatangaza njia yao ikawe giza na utelezi, ikawe giza na utelezi, na wao wenyewe wakawe kama makapi wakati wa upepo, kwa jina la Yesu, wakawe kama makapi wakati wa upepo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu yako ikanifunike jioni ya leo, damu yako ikanifunike jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Yesu. Ee Bwana Yesu, mkono wako ukanishike, ukanishike katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa roho ya mauti, nakataa roho ya magonjwa, nakataa vita ya adui kwenye maisha yangu, nakataa roho ya umaskini kwa jina la Yesu, nakataa roho ya malipizi, roho ya malipizi kwa familia yangu kwa jina la Yesu. Vita yoyote haitanipata, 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 haitanipata kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Piga makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Yesu.